KRISTO NDANI YETU, TUMAINI LA UTUKUFU. Hiyo ni siri ambayo Mungu alitaka tuijue tangu vizazi na hata vizazi. Ilikuwa imefichwa, lakini kwetu sisi imefunuliwa. Na Paulo anaomba, anasema macho yetu ya mioyo yetu yatiwe nini? Nuru. Yakishatiwa nuru, jambo la kwanza tunalijua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Hii roho ya hekima na ya ufunuo ambayo inafunua macho yetu ya ndani, kazi yake ni kutufanya tuyajue yale ambayo tumekirimiwa na Mungu. Wale ambao tumekuwa pamoja nao kwa siku zote hizi, mtakumbuka mote ambamo tumepita. Jambo la pili, hutufanya tujue utajiri wa utukufu wa urithi wake Mungu katika watakatifu jinsi ulivyo. Na jana tulikaa kwenye eneo la tatu ambapo hutupa kujua ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Amen. Amina. Ni muhimu sana kwa kanisa, ni muhimu sana kwa Mkristo mmoja mmoja kujenga mahusiano na Roho Mtakatifu, ili maeneo haya ambayo anayafunua kwenye maisha yetu yakawe halisi kwenye maisha yetu, yaondoke vichwani, yawe vitu halisi. Si unafahamu, ukilichukua neno ukaliishi, neno lile hufanyika mwili, neno lile hufanyika kitu. Kile ambacho neno limesema ukalichukua ukaliishi, hufanyika kile ambacho neno limesema. Amen. Ukilichukua neno la uponyaji ukaliamini, neno lile hufanyika uponyaji kwenye mwili wako, na automatically uponyaji hutokea. Mungu na asifiwe sana. Ukilichukua neno kwamba Mungu anabariki, neno lile huchukua mwili, hufanyika baraka na zitaanza kutokea kwenye maisha yako. Na ndio maana nimehimiza siku zote hizi, ni muhimu sana kwa Mkristo mmoja mmoja kujua kuliishi neno na kulisimamia neno, na kisha litaanza kuchukua mwili, kufanyika vitu halisi kwenye maisha yako. Katika safari ya kutembea na Mungu, nimeona hatua kwa hatua neno likifanyika mwili, neno likiwa halisi, likiondoka kwenye peji za Biblia na kuwa kitu halisi kwenye maisha yangu na kutengeneza ushuhuda kwenye maisha yangu. Kuna watu hapa watalichukua neno hili na kulifanyia kazi. Jiandae kutoa ushuhuda kwenye maisha yako. Hiyo amina imepinda kweli. Jiandae kutoa ushuhuda kwenye maisha yako. Haleluya. Wangapi wanapenda neno lifanyike mwili katika maisha yao? Kabisa. Tusiishie kusoma historia. Mara nyingi nimesema kuna makundi matatu ya watu duniani. Wapo ambao wamezaliwa wakakuta wengine wameandika historia, halafu wakasoma historia za wengine kisha wakafa. Kuna wale ambao wamezaliwa wakakuta historia inaandikwa, lakini inaandikwa na wengine, wakasema nilikuwako ilipokuwa inatokea, lakini hawana mchango, hawana sehemu kwenye hiyo, wakafa. Lakini wapo wale ambao walikuta historia imeandikwa, wakasoma historia ya wengine, wakaona wengine wakiandika historia, lakini na wao kabla hawajaondoka duniani wameacha, wameandika historia yao kwa vizazi vingine kusoma historia hiyo. Chagua kuwa mtu yule watatu. Historia za wengine mimi nasema ni nzuri sana, na mimi napenda sana historia, kwa sababu pale walipoishia wazee wetu, kama walijenga wakapaua, pale walipopaua wewe ndio unaweka msingi kwenda juu. Kuna amina moja mbaya kweli nimeisikia sasa hivi. Hebu nisikie amina yenye afya. Pale ambako ameishia mzazi wako, hapo ndipo ambapo Mungu alimpa neema ya kufikia hapo. Wewe unaweka msingi kuanzia hapo kwenda juu.
Sema amina yenye afya. Ili wakija watoto wako na wenyewe wanaweka msingi pale ulipoishia wewe, wanajenga kwenda juu. Una uwezo wa kusema amina. Na wanapofuatilia historia wanakuta kuna babu, kuna baba, kuna wao. Kuna wengine hapa mtoto wako anakuja kukuta kuna babu afu inarukia mpaka kwake, historia yako wewe haipo, kwa sababu ulitembea tu kwenye vile vya baba zako. Hakuna chako ambacho unacho. Kuna wimbo mmoja kwenye tenzi nyimbo za wokovu inaosema kwamba nisimameje mbele za Mungu sina kitu cha kumpa, bila hata tunda moja. Mwambie jirani yako, umejiandaa kuacha historia ipi chini ya jua? Nimewapa challenge mara nyingi sana watu kwamba hivi ukifa leo watakulilia kwa sababu gani? Kuna sababu gani itakayowafanya watu watoe machozi ukiondoka leo? Pa unaacha legacy ipi nyuma? Watakukumbuka kwa kipi? Mheshimiwa mmoja aliulizwa, Watanzania wakukumbuke kwa lipi? Akasema wanikumbuke kwa ila hapa niliwakuta mahali nikawaacha mahali. Ni mahali gani hapaelezeki, na wameachwa wapi hapaelezeki, ila aliwakuta mahali akawaacha mahali. Kuna watoto wako wanaweza wakaandika kitabu cha historia ya baba yao au mama yao, halafu wakaandika nini wameachiwa na mzazi wao. Ukiondoka hapa kanisani, kuna historia gani inabaki nyuma ya kwako ambayo watu watasema alikuwepo fulani? Kuna wengine ukifa watoto wako watalia sana kwa sababu Mungu alichelewa kukuua. Naomba nisaidie tu mwangalie jirani yako usoni. Ukiona amenuna ujue inamhusu sana hii habari. Mimi huwa inanipa deni sana moyoni mwangu. Adamu aliumbwa akapewa kila kitu, bustani yote, miradi yote ya Baba Mungu duniani alikabidhiwa Adamu. Akapewa na mke ambaye naye alipoinuka akasema, sasa huyu ni nyama katika nyama yangu. Mungu wangu. Dakika mbili chache kala tunda, akayakoroga. Mungu kashusha adhabu, mtazaa kwa makelele, na wewe utalimaje? Baada ya hapo akafukuzwa bustanini. Kilichofuata ambacho kimeandikwa kuhusu Adamu, akazaa watoto wa kike na wa kiume, alafu akafa. Yaani kuna watu utakumbuka kwa idadi tu ya watu ulioongeza duniani, alafu unakufa. Na waliofuata karibu wote, sijui nani akaishi miaka 900, akazaa wana wa kike na wa kiume, akafa. Yaani miaka 900 unaishia kuzaa na kufa. Karne 9. Alipokuja kuzaliwa Henoko, Biblia inasema landscape ikabadilika, akatembea na Mungu. Hebu nisikie amina yenye afya. Usizaliwe tu ukakuta historia ya familia ukasema sisi ndio uwaga tuko hivi. No. Mimi wanasema namna hii, historia ya Kuzenza ilianzia ilikoanzia mpaka ilipofika kwangu. Kuanzia kwangu kwenda mbele, kibao kinabadilika. Anasema kibao kinabadilika. Hebu nisikie amina iliyojaa mahali hapa kabisa. Hatuwezi kuishi tu tuzae alafu tufe, haiwezekani. Kuna vitu Mungu ametuamini sana kuviweka ndani yetu, tunahitaji kuvitumia. Kama wewe ni mmoja wao, hebu nisikie amina iliyoshiba. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Hawezi akakaa ndani yetu alafu mpaka tunakufa amekaa tu ndani yetu, haiwezekani. Lazima vitokee vitu kwenye maisha yetu. Kanisa la Mungu, Yesu asifiwe. Na leo ndipo niguse jambo la nne, roho wa hekima na ufunuo akifunika maisha yako, akamfunua huyu Mungu aliyemo ndani yako. Nini kinatokea? Ngoja niseme hili neno alafu nitafafanua pale.
Hudhihirisha kuwa kanisa na Kristo ni mwili mmoja na roho moja. Mwingine anasema hiyo mbona tunaijua? Na mimi najua kwamba unaijua. Lakini wiki hii ninakupa tu challenge, usiijue kwa kichwa, iwe maisha halisi ili ilete matunda yaliyokusudiwa na Mungu. Sisi na Kristo mwili mmoja, roho moja. Unaweza kusema amina moja hapo? Juzi niliwaambia kwamba maneno ya Mungu kuna mengine kama ile ambalo nimelisema hapa ni kama rahisi sana, kwa sababu tangu katekisimu tumeambiwa maneno haya. Lakini kuna tofauti ya neno kichwani na neno maisha. Nitoe mfano rahisi, watu ambao wako ndani ya nyumba wanachungulia nje, mvua inanyesha, wakasema aisee inanyesha. Na baadaye akaingia mwingine, imemnyeshea kaloana chepe chepe, akasema aisee inanyesha. Nikasema nani anayetambua kwamba inanyesha? Yule aliyenyeshewa. Tunataka kitu halisi. Kama ni mwili mmoja na Kristo, niione hiyo halisi kwenye maisha yangu. Mtu akiwa na pepo, kuna uhalisia wa kipepo kwenye maisha yake. Kichwa kitauma, ndoto mbaya, mara anapaa, mara anazikwa. Yaani uhalisia wa pepo lazima uonekane kwenye maisha yake. Vichomi vya kumwaga, kujisikia kukata tamaa, hasira za kujisikia kujiua, madhihirisho ya kipepo pepo lazima yaonekane. Na mara nyingi hata sura inachukua ile sura ya ile roho. Tunafahamu ukikutana na mlevi uhitaji maswali, kuna spirit, ule upako wa kilevi umekaa juu yake, ukimwangalia hivi anafanana na kiroba. Hivi naongea na watu mahali hapa. Uje kukutana na mtu afu kamwangalia tu ukasema huyu sio huyu. Kwa nini? Basi tu ila sio. Baadaye nakwambia umejuaje? Ah, mimi naona tu sio. Nasema kweli namba mbaya ile. Kwa Pentekoste, haleluya. Sisi na Kristo ni mwili mmoja na roho moja naye. Ikiwa hivyo halisi kwenye maisha yako, kuna vitu vitaanza kutokea. Hawasemaji amina siku hizi. Kuna vitu vitaanza kutokea. Kuna vitu vitaanza kudhihirika. Watu wataanza kuona Kristo ndani yako. Hebu nisikie amina mahali hapa. Haleluya. Hebu tuanze na kipengele hicho cha mwili mmoja naye. Sisi na Kristo ni mwili mmoja. Hebu tuangalie Waefeso sura ya hiyo ya kwanza, tuanze mstari wa 22 mpaka wa 23. Tumekaa kule kwenye Waefeso. Somo hili ni refu sana, na kwa taarifa tu wiki hii tumeishia kwenye utangulizi, hatujaingia kule kwenyewe kabisa. 22, 23. Tuanzie 20 na tuanzie 10 na ngapi hapo? Hebu tuanzie 17 tupate vizuri mtiririko. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vingapi? Vyote. Wapi? Chini ya miguu yake. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya nini jamani? Naomba nisikie, kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kanisa. Vitu vyote vimewekwa chini ya Kristo, akawa kichwa, halafu vyote vikawekwa chini yake kwa ajili ya kanisa, ambalo Ndilo mwili wake. Naomba useme wow. Ukamilifu wake anayekamilika kwa vyote katika vyote. Naomba useme mimi na Kristo ni mwili mmoja. Hii ndiyo siri ambayo Paulo anasema ilikuwa imefichwa. Juzi niliwaambia manabii zamani waliona kwa mbali wakatabiri. Yohana akasema huyo hapa, sisi tunasema yumo ndani yetu. Hiyo amina inamvunja moyo Roho Mtakatifu. Manabii walisema tunamuona kwenye ulimwengu wa roho anakuja. Yohana akasema huyo hapa, sisi tunasema yumo ndani yetu. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Bwana Yesu na asifiwe. Ndio ile aliyesema akae ndani yangu na mimi ndani yake, lazima azae matunda, tena huzaa sana. Haleluya! Jamani, kama hiyo ni habari njema, nisikie amina yenye afya. Paulo anawaambia Wagalatia, vitoto vyangu ambao nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Ninawaonea utungu mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Unajua maana yake nini? Yaani kuanzia kichwani, shingoni, mabegani, mikononi, Kristo aumbike mwili mzima. Hii siri ukiijua, kuna mtumishi mmoja alikuwa Ireland, Saint Patrick, miaka ya nyuma sana. Nikisoma habari yake yule bwana alijua hii andiko, yeye na Kristo ni mwili mmoja. Alitoa phrase, alitoa kama kamsemo fulani, alisema namna hii. Alikuwa na tabia kusema namna hii: Kristo ndani yangu, Kristo juu yangu, Kristo kulia kwangu, Kristo kushoto kwangu, Kristo mbele yangu, Kristo nyuma yangu, kila eneo Kristo amejaa. Mimi na Kristo mwili mmoja naye. Alipokuwa anasema maneno hayo na kulitambua hilo kiuhalisia kwenye maisha yake, nimewambia hivi, chochote utakachokichukua Biblia ambacho imekisema ukakiamini ukakiishi, hufanyika mwili na kuleta matokeo kwako. Yule bwana alifanya miujiza ambayo mingine hata kuna barua moja aliandika akasema hata hajaona katika mitume wakifanya hiyo. Kuna mfalme mmoja alimsikia Saint Patrick anahubiri huko na huko, akamuita Ikulu akamwambia Saint Patrick, siamini huyu Mungu anayemhubiri. Patrick akampa ofa mfalme, akamwambia maneno haya, chagua unataka Mungu akufanyie nini ili umwamini. Yule bwana mfalme akasema, nina mwanangu amefariki wiki mbili zilizopita. Mungu akimfufua huyo nitamwamini Yesu wako. Saint Patrick akacheka sana, akasema mmemzika wapi? Wakampeleka kwenye kaburi, akasema fukua jeneza hilo. Sinaona wengine nimeshawapoteza. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kuna kujua kwa kichwa na kuna wanaume waliishi hiyo siri. Wamemfukua yule marehemu wa wiki mbili. Saint Patrick akaliita jina la Yesu Kristo. Kijana aliyekufa wiki mbili akafufuka kutoka wafu. Mkuu wa nchi akampa Yesu maisha yake kama Bwana na Mwokozi. Siri hii ni kubwa na ilifichwa tangu vizazi. Mungu aliandaa kwa ajili yetu. Bahati mbaya sana, wale waliofichwa siri hii walifanya makubwa kuliko tulio na siri hii. Angalia Agano la Kale, mambo Mungu aliyafanya kwa wale ambao Biblia inasema walifichwa. Alafu angalia mambo ambayo kanisa linafanya kwa sisi ambao tumepewa siri hiyo. Wale ambao uwepo wa Mungu ulishuka na kuondoka, na sisi ambao Roho amekuja kukaa nasi milele. Linganisha, waliotembelewa kwa muda mfupi na Mungu kuondoka, walitumia fursa hiyo vizuri kuliko wale ambao wamefanya makao ndani yao. Mimi hiyo huwa inanipa wivu wa kumtafuta Mungu kwa nguvu zangu zote. Na kabla sijafa, lazima siri hii iwe dhahiri kwenye maisha yangu. Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu.
Lazima nione matokeo kwenye maisha yangu. Haiwezekani akae ndani yangu halafu nife niende mbinguni aniambie nilikuwa na wewe miaka 70 ulioishi duniani na nini umefanya? Haleluya, kanisa la Bwana Yesu. Kinaenda kueleweka, kitaeleweka kabisa. Saint Patrick alimkuta mama mmoja analia, mtoto wake ameumwa na nyoka mwenye sumu kali. Patrick akaombea mtoto akapona, alafu akamuuliza, nyoka aliyeuma mtoto wako yuko wapi? Ameingia kichakani. Saint Patrick aliingia kichakani, akatoka amemshika nyoka mkiani. Akamwambia hivi, wewe nyoka na jamii yako yote, manake kabila zote za nyoka, koboko, swila, chatu, pambe, kifutu, wote. Wewe nyoka na jamii yako yote. Hakumuua, alimwamuru, akamwambia ninawafukuza kwenye nchi ya Ireland kuanzia leo. Akamtupa. Historia inasema nyoka wote kwenye nchi ya Ireland wakaenda baharini, wakazama kwa hiari yao, utii wa sheria bila shuruti, wakafa. Na wanasema mpaka leo hii kwenye nchi ya Ireland hakuna nyoka hata mmoja. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Ndugu zangu, sisi na Kristo ni mwili mmoja naye. Hey, hii ni siri ambayo jamani, ni siri ambayo vizazi na vizazi walifichwa. Yohana anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Haleluya. Yohana ambaye walimtupa kwenye kisiwa cha Patmo alijua siri hii. Wakamkata kiganja cha mkono afe taratibu, maana alikuwa hafi kwa mateso yoyote. Waliamua kukata kiganja cha mkono afe. Miaka 5 baadaye wanaenda kisiwani Patmo, wanamkuta na kiganja kipya na ameandika Ufunuo wa Yohana. Ya. Hebu sema amina iliyoshiba. Yohana ambaye walikamata wakamtupia kwenye pipa linatokota mafuta ili wamrosti. Mafuta yalichokifanya yakamtakasa, akatoka na ngozi kama ya mtoto mchanga. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Oh, rabokotakarabasaka. Ninamsikia yuko mahali hapa jioni ya leo. Ninasema yuko mahali hapa jioni ya leo. Ninarudia, yuko mahali hapa jioni ya leo. Yuko mahali hapa jioni ya leo. Hebu tumpe shangwe na makofi ya hali ya juu. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Mwambie jirani yako, Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Unapoongea unamwakilisha Bwana. Paulo anasema tu mawakili wa Yesu Kristo, kana kwamba Bwana anasihi kwa vinywa vyetu. Unapotamka ni mbingu zimesema. Na ndio maana una uwezo wa kuhamia kwenye mtaa, halafu usiku ule ukatoa matamko kwenye ule mtaa, ukabadilisha utaratibu wa mtaa ule kuanzia hapo, katika jina la Yesu Kristo. Maana ni balozi wa Kristo ameongea kwenye mtaa ule. Hai, sema amina iliyoshiba. Nasema sema amina iliyoshiba. Na ndio maana una uwezo wa kuingia dukani ukayaambia mafuta yaliyokaa muda mrefu, ninakuamuru uuzwe na uende kwa jina la Yesu, na yakatii sheria yakauzika. Hivi ninaongea na watu mahali hapa? Nimesema naongea na watu mahali hapa. Mama mmoja akanijia na anafundisha semina mahali fulani, ananiambia, mchungaji, mume wangu kachukuliwa na mchepuko na mimi nahangaika. Nikamwambia, mama usilie, Biblia inasema hivi, mwanamke atalinda mumewe, na ukilifanya neno hilo halisi litachukua mwili na ulinzi utatokea kwa mume wako. Nikamwambia ndio. Kwa hiyo kaombee vyote vinavyogusa mwili wake, mtolee matamko, maana hana amri juu ya mwili wake isipokuwa wewe. Hebu toa amri kwenye huo mwili. Kakaenda kakaongezea na ufunuo mwingine ambako mimi sikukaambia. Lazima ujifunze kujiongeza. Tunakumbuka Mungu alimwambia Musa, nyosha fimbo gawa bahari. Musa naye akaongezea ya kwake, na hao wa Misri hamtawaona tena milele, wamenichosha. Hebu nisikie amina yenye afya mahali hapa. Haleluya. Akaenda kakaombea Makochi, ombea milango, ombea kitanda, ombea nini. Kakaona haitoshi. Akasema Mungu, huyu mume ulinipa mimi, sijaiba wala sijadandia. Alinitolea mahari, tumefunga ndoa kanisani. Na umesema mwili huu sio wa kwake, wangu. Lazima uombe kama unayejitambua. Lazima uombe kama mtu unayejua nafasi yako. Sio Mungu nisaidie, nisaidie. Kuna wakati ndio, kuna wakati wa kulia, lakini kuna wakati wa kuamuru. Mara zingine mimi waga napenda kulia wakati namwambia Mungu nakupenda. Wewe ni mwema. Kwa shetani sio Mungu nisaidie, kwa shetani ni hivi, fyata mkia, chomoka. Maana alisema kwa jina langu mtatoa pepo. Sio kwa jina langu mtawalilia pepo. Naongea na watu mahali hapa. Mungu anapenda watoto wanaojua kujisimamia, sio kila siku Mungu Baba nini amemdunda nani? Shetani. Nisaidie. Haleluya. Bondia mmoja alipokuwa mdogo alikuwa anamdunda kweli, alikuwa maarufu sana duniani. Pigwa mtaani kila siku. Siku moja ameenda nyumbani, nini? Na wewe umenipiga. Mamake akamwambia hivi, mwanangu, wanaume huwa hawapigwi. Wanafanyaje? Wanapigana. Sasa kwenye kupigana utazidiwa nguvu au utazidi mtu nguvu. Lakini na wewe umeingiza angalau mbili tatu. Kwa hiyo salamu zimefika. Kuanzia hapo kuna kaheshima fulani kana kwako. Maana na wewe ulidokoa kidogo. Na Mungu alivyo mwema, ameumba mawe na fimbo kwa ajili ya wanyonge. Haleluya. Jamaa akasema kumbe ni hivyo eh. Kesho akaenda tena mtaani. Oya, oya nani? Ashaambiwa na maza kwamba wanaume wanafanya nini? Wanapigana. Si akaja wa kwanza akajipendekeza wakati mtu ameshaijua siri toka kwa mama. Jamaa akasema huyu huyu ndo atakuwa kielelezo. Naogopa sana kupigana na mtu mwoga, kwa sababu anakusanya nguvu zote za kichwani, kifuani, zote zinahamia hapa. Na za mguuni zote anazikusanya zinahamia hapa. Anahakikisha nimpe moja mpaka uzimike, yaani umeme ukatike. Maana anajua ukiinuka utammaliza. Kwa hiyo huwa anahakikisha akikupa dozi moja, yaani ikutoshe kwa mwendo wa siku kadhaa. Alimpa mmoja jamaa chali, kweli umeme ukakatika. Wengine wakasema eh? Alafu jamaa ndo akaiangalia ngumi yake. Kumbe uchumi ninao, nimeukalia. Haleluya. Kuanzia hapo akawa anasaka mmoja baada ya mwingine, watu waliomdunda. Oya, unakumbuka siku ile? Ah, unajua ile moja, umeme unakatika. Akawa kila siku anawekwa polisi, maana kila akipiga mtu anazimika, anawekwa polisi local. Promoter mmoja wa ngumi za kulipwa akamwendea akamwambia, dogo, una nguvu sana. Na kila unapopiga watu unawekwa ndani. Nataka nikupeleke mahali pazuri ambapo kila ukipiga mtu akazimia, badala ya kuwekwa ndani unalipwa hela. Akaunganishwa kwenye ngumi za kulipwa. Ilikuwa tu ni box T chini. Muamala unasoma imethibitishwa. Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Nasema nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Akawa bilionea kwa ngumi zake na kuwanyamazisha watu. Jamani, Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kuna mambo yanaenda kutokea kwa wale wanaoenda kuiishi siri hii. Kale mama kakasema, imeandikwa, mimi ni mlinzi wa mume wangu na mzingira kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, hana amri juu ya mwili wake. Kakasema, ukienda kwa mchepuko wewe baba nani, ninakuamuru. Airtel, Tigo, Zantel, Halotel, minara yote flat, haisomi.
Not reachable. Baada ya siku tatu jamaa karudi nyumbani kaloa kweli. Nini? Njoo nikwambie wife. Yaani sijui nini kimenitokea. Nini? Nashangaa laini zangu zote hazisomi. Wakati anamsimulia hivyo mke wake, akashangaa minara yote imesoma Tigo, Airtel. Akasema kumbe kesho yake aliporudi kwa mchepuko, not reachable. Akirudi nyumbani mnara umejaa baa zote. Anasema hivi imekuwaje? Anamwambia hata mimi sielewi kimoyomoyo. Utakomaje? Hebu sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Nikimwangalia mama mmoja hapa anasema kumbe haya naenda kumshughulikia. Paulo akasema yoyote myafanyayo kwa neno au kwa tendo, fanyeni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Mkifanya sawasawa na neno lake, basi mtakuwa ni watu wa kuona matunda kila siku ya maisha yenu. Mtaanza kuyaona matokeo kila eneo la maisha yenu. Hakikisha eneo lolote la maisha yako unapoliishi lile eneo, iwe ni elimu, iwe ni kazi, iwe ni ndoa, hakikisha unasimama na neno fulani kwa habari ya hilo eneo, na neno lile linaenda kufanyika mwili. Naomba useme amina iliyoshiba. Na neno lile linaenda kuwa halisi kwenye maisha yako. Unaanza kuona matokeo kwenye maisha yako. Jamani, Mungu wetu hana upendeleo. Yeyote katika taifa lolote anayemcha yeye hukubaliwa na yeye, na Mungu hujidhihirisha kwake. Walionielewa waseme amina. Sio tu kwamba sisi na Kristo ni mwili mmoja. Unajua Yesu alitoa mfano mmoja niliupenda, akasema mimi ni nini? Mzabibu. Na ninyi ni nani? Ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Asiyekaa ndani yangu ukatwa kama tawi, alafu hutupwa. Mzabibu na matawi yake huwa vimeungamanishwa pamoja. Uhai uliomo ndani ya mzabibu ndio uhai uliomo katika matawi. Na ndio maana Paulo akasema uzima nilionao ni Kristo ndani yangu, si mimi tena, bali Kristo ndani yangu. Paulo aliijua hii siri, na ndio maana alifanya kazi kubwa kuliko mitume wote waliomtangulia. Na ndio maana ameandika theluthi mbili ya Agano Jipya. Na ndio maana alikuwa na mafunuo mpaka Mungu akaweka mwiba kumdhibiti kama gavana angekosea. Alijua siri hii, akaiishi siri hii. Jamani, mzabibu huwa unazalia matunda sio kwenye shina kama mafenesi, unazalia matunda kwenye matawi. Maana yake Mungu atajidhihirisha kwa ulimwengu kupitia wewe na mimi. Watamuona Mungu kupitia wewe na mimi. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Na kitu kingine cha ajabu kuhusu mzabibu, ukitaka kuupanda hautaona mbegu zake. Utakata tawi la mzabibu, unaenda kulichomeka chini na lenyewe linakuwa mzabibu, linatoa matawi mengine. Kwa maana yake ni kwamba mzabibu na tawi wote ni kitu kimoja. Sisi na Kristo ni mwili mmoja. Mbili, sisi na Kristo ni roho moja naye. Wakorinto wa kwanza 6, tusome pale 16 na 17. Kama kuna mtu ananielewa aseme amina. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 16 na wa 17. Imeandikwa hivi: au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini 17, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Hey, hebu sema wow. Ndio maana Paulo anasema jamani, siri hii ni kubwa. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja Naye. Angalia Waefeso sura ya 2, tusome mstari wa kwanza hadi wa 6. Waefeso sura ya 2, tusome mstari wa kwanza hadi wa 6. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu, hebu sema Hapo ndo story inapobadilikia. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema. Jamani, Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa, akatufufua pamoja naye. Angalia inayofuata, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Yesu alienda msalabani akabeba dhambi zetu. Watu wa Mungu, amina. Alipochukua dhambi zetu akasimama kwa niaba yetu. Unajua, ukiwa na wakili mahakamani anayekutetea, akisimama kuongea, sheria inatambua ni wewe umeongea. Hawajasema amina. Nasema sheria inatambua ni wewe umeongea. Akikutetea, sheria inatambua ni wewe umejitetea. Akishindwa, sheria inatambua ni wewe umeshindwa. Na ndio maana jela hata kwenda wakili, yeye atakusanya hela yake, anaenda zake kwenye ofisi yake, wewe unaenda jela. Akishinda, ni wewe umeshinda na unaachiwa huru. Haachiwi huru wakili, unaachiwa huru wewe. Sheria, mahakama haioni wakili, inaona wewe. Yesu alipobeba dhambi zetu, Mungu alikuwa haoni Yesu, anakuona wewe ndani ya Yesu. Alipowekwa msalabani, Mungu alikuona wewe uko msalabani. Ndio maana Paulo anasema tulikufa pamoja naye. Hata kama uko hai mbele za Mungu, anaona ni wewe uko msalabani. Alipozikwa, Mungu aliona wewe umezikwa, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Alipofufuka, Paulo anasema tulifufuliwa pamoja na Kristo. Mungu aliona ni wewe sasa umefufuka, ni kiumbe kingine. Na Biblia inasema alipompaisha juu na kumweka mkono wa kuume, na sisi tumeketishwa pamoja naye mkono wa kuume wa Mungu juu mbinguni katika ulimwengu wa roho. Ukijiangalia unajiona uko Samora, shetani akikuangalia anakuona uko mkono wa kuume wa Mungu. Na ndiyo maana vyote viko chini ya miguu yetu, kwa sababu sisi hatujakaa chini, tumekaa pamoja na Kristo aliye juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa lake. Siri hii ni kubwa. Mimi huwa napotembea namna hii, natembea nikijiona kwamba natembea nikiwa mkono wa kuume wa Mungu Baba ndani ya Kristo Yesu. Na hata maombi yangu yamebadilika. Huwa siombi kama Mungu kama vile yuko somewhere mbali sana. Ameniketisha mkono wake wa kuume. Ninaomba naye nasema, Baba, naona niko naye hapa, hayuko mbali, na alisema yuko karibu nasi kuliko mavazi yetu. Hebu sema wow. Mtu mmoja mpe Yesu makofi mazuri sana. Siri hii ni kubwa. Siri hii ni kubwa. Tumeketishwa pamoja na Kristo. Mtu mmoja aseme amina. Tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho.
Unajua kuna mbingu tatu, kuna hii ya kwanza hapa kutoka hapa mpaka kwenye mawingu, kuna ile ya pili kwenye galaxies, kwenye nyota, mwezi na nini, kuna ile ya tatu ambayo Paulo anasema nilipelekwa mpaka mbingu ya tatu. Sasa sisi hatuko hapa katika ulimwengu wa roho, hatuko hapa. Manake hatuoperate, hatuendeshi mambo yetu kutoka hapa. Hapa tunawachia wanao reason, wenye akili za kibinadamu na wanasayansi wanaofikiri. Tunafikiri lakini si kama wao wanavyofikiri. Wao wanafikiri kutoka hapa na kulingana na mazingira yanayowazunguka. Sisi tunafikiri kutoka kiti cha enzi. Nakwambia kuna wateja nawapoteza hapa, maana ashakajiona duni hata maombi yako. Baba, mimi mnyoo, mimi sifai. Ukiwa mnyoo endelea kuwa mnyoo. Mimi nimeketishwa pamoja na Kristo. Yesu hakuja kufa kwa ajili ya minyoo. Mwambie jirani yako, wewe ni mwana wa Mungu au ni mnyoo? Baba, mimi mnyoo, mimi takataka, sifai. Ungekuwa takataka, Yesu hakuja kufa kwa ajili ya takataka. Amekuja kufa kwa ajili ya watoto wa Mungu ambao shetani aliwapoteza. Mimi sio takataka ndugu yangu, ni mtoto wa Mungu. Nenda pale Ikulu muite mtoto wa Magufuli takataka, uone jela itakuhusu. Ukimuita mtoto wake takataka, takataka zinazaliwa na takataka, maana na baba yake takataka. Habari njema kwenu ambao mnaambiwa watoto wenu mbwa we, mbwa anazaliwa na mbwa. Kama ni katoto ka mbwa na wewe ni mama mbwa. Mwambia mke wako bata we, maana yake yeye ni bata jike, wewe bata la kiume, alafu na watoto wenu vibata vidogo vidogo. Lakini sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Ni watoto wa Baba aliye juu sana, Baba yetu aliye mbinguni. Halafu jema sana ni hili, tumeketishwa na Baba yetu. Narudia tena ndugu wananchi, tumeketishwa na Baba yetu. Mapepo yanaoperate hapo kwenye anga, ndio kuna wakuu wa giza, sijui wafalme, mamlaka na nini. Zisikuogopeshe wala hata usiziangalie hivi. Wewe umekaa mbingu ya tatu, unaziangalia hivi, ziko chini ya miguu yako. Wangapi wamenielewa angalau kidogo? Wangapi mpaka sasa hivi nakupa shida kuimeza? Lakini kila siku mnasemaga mimi ni mwili wa Kristo, mimi ni mtoto wa Mungu, lakini umeshawahi kuitafakari katika uhalisia wake? Ukitafakari katika uhalisia wake, inaenda kubadilisha maisha yako. Hautakuwa wewe wa kawaida. Utakuwa ni mtu ambaye unapoomba maombi yako yatakuwa na nguvu, maana ni maombi ya mtu anayejitambua. Bwana Yesu na asifiwe. Naomba useme mimi na Kristo ni roho moja naye. Sema kwa afya, mimi na Kristo ni roho moja naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko namna hii, kama wewe ni roho moja na Kristo, maana yake ni hii hapa, roho za ukoo zote lazima zivunjike na ziachie njia. Hakuna cha roho ya bibi, hakuna cha roho ya mizimu ya kwetu imenipenda. Nilipendwa na mmoja, Kristo Yesu. Mimi ni roho moja naye na nimeketishwa pamoja naye. Maana yake roho zote za ukoo lazima ziachie siti. Mwingine anasema mbona zinanisumbua? Paulo aliandika akasema hivi, mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Bangi ni haramu Tanzania, mirungi ni haramu Tanzania, gongo ni haramu Tanzania, lakini bado kuna bangi, bado kuna mirungi, bado kuna gongo. Maana yake vipo kinyume na sheria. Doria ikipita, mapipa yote kituoni. Na mimi nasema namna hii, kama alikutesa huyo babu, huyo bibi, kwa sababu ulikuwa hujajigundua au umejisahau kwamba wewe ni mtoto wa mfalme, leo hii jioni doria inapita, kila roho ambazo zimekaa kinyume na sheria zinaenda kung'oka kwa jina la Yesu Kristo. Nasema zinaenda kung'oka kwa jina la Yesu Kristo.
Maana wewe na Kristo ni roho moja naye. Narudia tena ndugu wananchi, wewe na Kristo ni roho moja naye. Weka mkono kifuani, sema KRISTO NDANI YANGU, TUMAINI LA UTUKUFU. Haleluya. Kanijia jamaa mmoja, afisa wa serikali. Anambia mchungaji, niombee. Nilifundisha haya mambo kanisani, akanijia akaniambia niombee si. Ulichokiongea umeongea maisha yangu. Nikamwambia nipe story yako kidogo. Akaniambia nilikuwa nimefanikiwa sana wakati huo alikuwa anafanya kama sio masters ni bachelor pale Sauti, akitoka kazini. Ananiambia nilifanikiwa, mambo yangu yakawa mazuri, nimejenga nyumba kubwa, nilifungua mradi mzuri wa duka, nikaweka mke wangu hapo, maisha mazuri, na mimi nikaenda kuongeza elimu. Imeibuka mikosi pastor, sijawahi kuona. Magonjwa mfululizo. Akiugua mama, akipona mtoto huyu, akimaliza mtoto huyu. Yaani ni inazunguka hiyo. Na yote hiyo tunatibisha private. Madeni yakaanza. Duka likafilisika. Nilibanwa mpaka nimeuza nyumba mchungaji. Nimerudi kupanga chumba na sebule. Ada kule kulipa imeshakuwa shida, nahangaishana na mwajiri. Yaani kila kitu hakiendi. Akaniambia hivi, nikarudi nyumbani nikaenda kumsimulia baba yangu mzazi. Anasema alipokuwa anamsimulia baba yake, baba yake akaangua kilio. Akamwambia, baba, mbona unalia? Akasema, ngoja nikwambie kitu ambacho nilikuwa sijaambia ndugu yako yeyote. Akamwambia namna hii, kwenye tumbo letu baba yake tulikuwa vijana wa kiume wanne na kuna mtoto mmoja wa kiume wa nje wa baba yetu alikuja pale nyumbani tukawa naye, ni mdogo kuliko sisi. Baba alipofariki, kwa utaratibu wa kabila letu, mtoto wa nje ya ndoa harithi pamoja na watoto wa ndani ya ndoa. Kwa tuligawiwa ng'ombe sisi, yule hakupewa ng'ombe hata mmoja. Tukakaa kama ndugu, tukamuonea huruma, tukamchangia ving'ombe vichache angalau akatoe mahari aoe. Yule bwana akachukua wale ng'ombe akapeleka kwa mganga wa kienyeji. Akasema, tengeneza ndagu itakayokula hawa wao na familia zao, wasife ila wateseke sana, wao na ukoo wao wote, ndugu zake wale wanne. Anasema mimi nikafilisika, baba zako wadogo na wakubwa wakafilisika, maisha yetu yakawa hoi kama unavyotuona. Unaona kaka yako fulani alifanikiwa, sasa hivi ni mlevi, analala kwenye mitaro. Kaka yako fulani na ndugu yako fulani, nilikuwa nimebakisha matumaini kwako, sasa na wewe yamekupata haya. Mzee akaangua kilio tena. Yule kijana ndipo akagundua kumbe haya magonjwa, haya mateso, kumbe ni laana ambayo tulitupiwa na mtu mmoja alienda kufanya agano kwa mganga wa kienyeji kwa chuki zake kwenye familia yetu. Kuna familia zile unakuta wanahangaika, wanaambia wale usioe wanakufaga mapema, wale pale utafilisika ukioa mji ule wana mabalaa. Kuna wengine unafungwa tu tumbo hata bila kujua tu hivi kwa nini ninafungwa. Binti mmoja akanijia, ndoa yake nakaribia kuifungisha, ananiambia mchungaji, niombee. Nikamwambia unalia nini tena? Wewe tumekuombea umepata mchumba unaenda kufunga ndoa, unalia nini? Sijui atakayonipata. Yaani historia yetu sisi uzazi ni wa shida, tunahangaika, ndipo nilikuwa kwa bibi, kwa baba, si nani. Nikasema imeanzia kule, imekuja mpaka kwa dada zako. Kuanzia kwako kuendelea mbele, historia inaenda kubadilika. Hizi roho ambazo zimekaa kinyume na sheria tunaenda kuzivunja. Maana sisi roho ambazo zinapaswa kuambatana nasi ni roho moja tu. Sisi na Kristo ni roho moja naye. Nikamwambia piga magoti. Tulia basi nikuombee. Kwa jina la Yesu, nyie roho wa ukoo mmekaa kinyume cha sheria kwenye mwili wa binti huyu, na kuanzia hapa kwenda mbele historia inabadilika. Na nikamtabiria nikasema, unaolewa na utazaa. Amen. Kafungisha ndoa yake hapo, tukala nyama hapo. Lazima tuzile kwa sababu tuliomba. Sijafanya kazi ya sile, tulifanya kazi ya kuomba, lazima tule. Oh, haleluya.
Pita mwaka mmoja nikaenda Kigoma kwenda semina kule, nilikuwa Katubuka. Akasikia napita pale, alikuwa Kasulu. Baba umepita, jamani, nataka nikuletee mjukuu wako. Kumbe alipoingia tu ndi vu. Miezi 9 akafyatua dume. Alisafiri akaleta lile toto lina afya, nikalibeba mkononi zito, sio pole pole. Nikaligusa nini, huku nacheka, lakini huku nasema bwana anapata shida. Nikampongeza mtoto wa kike, asante. Yaani baba ulipokuwa unaniombea nilikuwa kama vile siamini amini vile. Nikamwambia kichwa chako ningejua ulikuwa uamini wewe. Jamani, asante baba, mbarikie mwanangu. Nikaachilia baraka. Baada ya hapo nikaona tu pochi inafunguka. Chui. Si unaona sasa nikianza kuongea habari za pochi kufunguka mnaanza. Sijaomba, mwenyewe kwa hiari yake zikatoka nyekundu nyekundu. Bwana. Wa Pentekoste, Bwana Yesu asifiwe. Akanibarikia mtoto wa kike. Na juzi nikapita tena pale, usiache kupita nyumbani kwangu. Nikapita nikapiga msosi wa nguvu, kanirundikia mayai, kuku nimpelekee mke wangu, mpelekee mama mbegu nzuri hii. Ndivyo ambavyo inatakiwa. Ukibarikiwa vya mwilini baada ya maombezi ya watu wa rohoni, na wewe unabariki vya mwilini. Tuambieje? Wanaume oye. Yeah. Yule jamaa nikamwambia ndio historia. Niwaambia juzi hapo tukakemea pepo umetabasamu afu umeweka lazima uweke sura ya kazi. Naongea na watu mahali hapa. Nikasema moto! Kifua kilijaa kata ili imejazwa upepo. Likaunguruma lile pepo. Sasa wengine mshaogopa. Mimi sio pepo, wewe vipi wewe? Yaani tunasema tu kwa mfano. Moto! Moto! Fire! Mwanaume ni naye tu fire, fire, fire. Lile pepo tu likaondoka. Jamaa kainuka, anasema miaka 7 nilikuwa nasikia na kitu kizito kifuani, nikafikiri nimeumbwa hivyo, kumbe ilikuwa ni lile dude limekaa hapo kinyume cha sheria. Kuanzia hapo masomo mwanaume akapasua, watoto hakuna kuugua tena, uchumi ukarudi barabarani, maana tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, mkono wa kuume wa Mungu Baba. Jifunze kuoperate kutoka kiti cha enzi, usioperate kutoka duniani. Operate kama mwana wa mfalme, ukijua ndani yako wewe na Kristo mwili mmoja, roho moja, na kinywa chako kinanena kana kwamba Kristo anasihi kwa kinywa chake. Haleluya! Nimesema haleluya. Utaanza kuona roho ambazo zimefunga watoto wako, maana watoto wako wako chini ya miliki yako. Una uwezo wa kusema na zile roho ndani ya watoto wako ukazivunja na zikaondoka. Mhubiri mmoja akaona binti yake ameharibika, madawa ya kulevya, kila akirudi nyumbani akiingia, babake anamfungulia mlango saa 8 saa 9 usiku, anamwambia mtumishi wa Mungu, karibu nyumbani. Yaani akituma mtumishi wa Mungu rejea namba ile, anamwambia mtumishi wa Mungu, kapumzike, umechoka. Binti anajiona takataka, baba anaona mtumishi wa Mungu, ila kuna mahali tu amefungwa, na hii roho napambana nayo, iko siku itaachia na binti yangu atasimama kumtumikia Mungu. Usikate tamaa juu ya watoto wako, usivunjike moyo juu ya watoto wako. Ukiwakatia tamaa, umempa nafasi adui kubeba uzao wako. Siku moja asubuhi, binti anaamka nenda kumgongea baba yake chumbani. Baba yake akaenda akakaa pembeni yake akamwambia, baba, nasikia moyoni mwangu nimpe Yesu maisha yangu kama Bwana na Mwokozi. Na kuanzia hapo binti akarudi kanisani.
Unajua nini? Leo ninapoongea ni miongoni mwa wahubiri wakubwa wa kike wanaoheshimika Marekani. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.